Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema mara baada ya mtuhumiwa kukamilisha zoezi lake, naye alijinyonga kwa kutumia kanga ya marehemu. Kamanda Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea katika kitongoji cha Chamwino, kijiji cha Msingisi wilayani humo, ambapo mtuhumiwa huyo alitumiwa kitu kizito kutekeleza mauaji hayo.
Huko katika kitongoji cha Chamwino, kijiji cha Nguyami, kata ya Idibo, tarafa na wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro. Mtu aitwaye mwanamama huyu anaitwa Tatu Amiri Mkoga, miaka 20, mkulima, mkazi wa kijiji cha Nguyami huko Gairo, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na mtu ambaye ni mpenzi wake ambaye anaitwa Joshua Yohana Mahika, miaka 25, mkulima, mkazi wa kijiji na kata ya Msingisi, tarafa Gairo, ambaye pia mara baada ya kumuua mpenzi wake huyo alijinyonga kwa kutumia upande wa kanga ya marehemu Tatu Amiri Mkonga hadi kufariki. Kwa hiyo alimuua mpenzi wake na yeye akajiua hapo hapo. Kwa maana hiyo kesi ya mauaji haina mtuhumiwa, kwa sababu tayari na muuaji naye alijimaliza kwa kujiua.
Kufuatia tukio hilo, Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wanandoa kuacha tabia ya wivu wa mapenzi uliopitiliza, ambapo ni vyema wakashirikisha viongozi wa serikali na dini ili kutatua changamoto zao za kimapenzi.
Kupitia tukio hili la kusikitisha ambalo chanzo chake ni wivu wa kimapenzi, tunatoa wito kwa wanaume, kwa wanawake kuepuka tabia za wivu uliopitiliza. Wajue maisha yapo, hata kama umekimbiwa na mpenzi wako, maisha yapo, atapata mpenzi mwingine kuliko kukatisha maisha yake pasipo sababu za msingi.
Msisitizo kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria. Badala yake wapeleke matatizo yao katika ngazi mbalimbali za uongozi ili haki iweze kutendeka. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jacob Sonyo, Top Habari.